Huyu mwamba kama unavyojiona. Ehe. Ehe.
Safi kabisa.
Mama anakwendaje?
Mambo poa, leo siku ya furaha.
Leo ni siku ya furaha.
Yeah.
Mwanangu, kwanza jina lako nyumbani leo unalojulikana nyumbani, achana na nalokujua mimi, leo unalokujua nyumbani wanakuhitaji.
Mimi naitwa Idrisa Zakaria Kaimba, nimezaliwa mkoa wa Kagera.
AKA.
Yeah.
AKA nani?
Zakaria shetani wa Yanga.
AKA za. Eh?
Mimi ndo nimemtoa mzee Mpili, nikamtuma aje akilishe, afu na kule Simba nimemtoa Manara, nimemleta huko kwa uwezo wangu mimi.
Wewe ndio uwezo wako uliofanya hivi.
Shetani. Kwanza nataka niwaambie hivi, uongozi wa Yanga, uongozi wa Yanga tafadhali. Na nilikuwa naomba Haji Manara mumwekee ulinzi wa kutosha. Sasa hivi ana maadui wengi. Nilikuwa naomba nunuliwe gari ambayo lingili sasa. Na waajiriwe mabodyguard 30 kwa ajili ya kulinda kinyesi cha Haji Manara. Maadui wanamtafuta mpaka kwa njia ya uchawi. Ya. Nilikuwa nataka niseme hivi. Mwenyezi Mungu uliomba mbingu na ardhi. Mimi japo mimi ndo shetani iliyoasi. Naomba Haji Manara maisha yake yote usimpe ugonjwa wa kualishalisha. Haji Manara, sasa hivi wewe ni sukari ya warembo dunia nzima. Wanawake wote masupastar wanakuangalia kwenye TV na wengi sio wazima. Ya, Haji Manara warembo sasa hivi wanakutafuta kwa vyovyote vile, sasa hivi shakuwa sukari ya warembo. Naomba ujiazali na virusi Haji Manara, usio kashindwa kusema Yanga please Haji Manara baba. Karibuni Yanga. Nyingine GMSM waliotengeneza jezi. Nawashukuru sana, jezi mpya ni nzuri. Mimi mke wangu nilikuwa nishamfukuza miaka 8. Leo kavaa nguo, kavaa jezi ya Yanga kaitupia Isa, nikasema wewe, huyu ndo mke wangu. Njoo, njoo sasa hivi tumerudiana kwa ajili ya kuvaa jezi ya Yanga. Kuna mwanamke mtani kwetu ni mbaya, wanaume wote wampendi. Leo kavaa jezi kapendeza, mimi kwa kwanza kumtongoza. Kaivua nikasema toka, kaivaa, nikamwambia tupo wote. Nakuja kwenye point. Yanga tumesajili. Ningekuwa ni wanawake tungesema tuna mwali. Nilikuwa naomba uongozi wa Yanga ununue manani makongoro, wanunue nani bamia kwa ajili vijana wajenge joint. Lingine nilikuwa naomba uongozi wa Yanga hawa wachezaji wapya wasishike simu za touch. Kwa kuwa simu za touch ukiingia mtandaoni ukakutana na paja la Gigimani, ukakutana na sura ya Zari, hawawezi kucheza mpira, watawafollow, wataanza kuposti tukutane wapi kwenye mazoezi, watakuwa wanakaa wanawaza vichwa vya wanawake. Naomba uongozi wa Yanga wasiwape simu za touch mpaka wastaafu ili tuende mbele. Mimi vibuyu ambao viko kwa babu ni vikubwa, tutaroga.
Hem tuoneshe hivyo vibuyu kama unavyo.
Mimi nina uwezo wa kula makwapa.
Wewe.
Mimi ni shetani, sio mtu. Kwa nini nimekuja Yanga? Mnajua kwa nini?
Kwa nini umekuja Yanga?
Mimi nimekuja Yanga kwa kuwa Yanga inapendwa na Mungu. Ukitaka kujua kwamba Yanga inapendwa na Mungu, ndizi sukari zikiiva zinakuwa zina rangi gani? Njano, ambayo njano iko kwenye jezi ya timu gani? Ya Yanga. Mpaka vitu vichafu, mwanadamu ambao anywi mkojo. Mwanadamu ambao anywi maji, akikojoa mkojo unakuwa na rangi ya njano, ambayo njano iko kwenye jezi ya timu ya Yanga. Na pili, mheshimiwa mstaafu Kikwete, timu yetu Mungu anaipenda. Ukitaka kuangalia plate number za gari zina rangi gani? Plate number za gari zina rangi gani? Kiepe chips kikiwa kinauzwa kwenye kabati kina rangi gani? Njano, ambayo njano iko kwenye jezi ya timu ya Yanga. Moto mwenyewe ukiwa unawaka juu na rangi gani? Indicators zilikuwa zinapiga zina rangi gani? Narudieni tena. Simba anakula Simba akiwa na njaa anakula majani. Majani ya rangi gani? Na huyo Simba angekuwa anapanda mti tungekoma. Hana uwezo wa kupanda mti. Na nataka niwaambieni washabiki wa Simba wote, mvua ikiwa inanyesha msije mkaenda kuangalia mpira, mtapigwa na radi, kwa kuwa radi inapenda Yanga.
Hadi haiwapendi?
Inapenda Yanga. Ukiwa umevaa nguo nyekundu wanakuambia vua nguo sio kapigwa na nini? Na radi. Kwa hiyo ina maana radi inapenda Yanga. Yanga, Yanga.
Bana, tumefika leo hapa wiki ya mwananchi baada ya shughuli mbalimbali ambazo zimefanyika wiki nzima. Wiki hii leo ndio kilele cha wiki ya mwananchi. Wewe matarajio yako kama shetani unavyojiita, matarajio yako ambacho kitu kikubwa ambacho kimekuvuta tokea nyumbani mpaka huku ni kuja kukiona, ni nini kilichokuvutia zaidi?
Mimi kwanza nishatumia 700,000 kwa ajili ya kwenda Tanga kuvunja nazi kwa ajili ya Yanga ipande mbele. Nimevunja nazi, nimepiga mayai. Mimi na degree 4, lakini mpaka naweka makucha hivi ni kwa ajili ya Yanga. Nataka niseme hivi, niseme hivi, unisikilize, uongozi wa Yanga, uongozi wa Yanga. Nilikuwa naomba hivi, makocha ambao walikuwa wamewekwa Wawaambie wachezaji, sisi sio tuzuie tu, tushambulie. Yule adui Kigoma alitupiga kwa kuwa sisi tulitaka suluhu. Huyu mnyama ukitaka zuie anatupita. Kwa kuwa Simba wao wanachojivunia ni wao. Wao nyuma kule, tuongee ukweli, wao wanafanya kazi. Sisi kwa nini tunazuia? Tufundishwe kuzuia na kufanyaje? Na kupiga. Tuliingia kwa focus. Tukachoka. Baadaye tukataka suluhu. Mnyama akasema hapa ndo pakupita. Nilikasirika sana. Mzee Mpili aliwaambia naombeni milioni 30 twende tukafanye manyanga, wakamdharau. Nilikuwa naye. Wakatupili tulipanga mimi na yeye. Twende tukafanye manyanga kule ambao tuna watu huko nyuma. Mimi ni mtu wa Mzee Mpili, mnajua. Nakwambia Ni mimi ni mtu wa Mzee Mpili.
Wewe? Ina maana Mzee Mpili akisema na watu, wewe ni moja ya watu ambao yuko na
Mimi ni mtu wa 19. Kwa watu. Aliwaambia tulipo kabla tujafungwa, mnipe milioni 10 niende na mimi nikatengeneza mambo huku tukae kikao. Wakadharau, ndo maana tulifungwa. Kigoma mimi goli nimeuma. Nataka niongee kitu kingine. Mimi napenda Yanga kuliko mamangu, kuliko babangu. Napenda Yanga kuliko kaburi. Hakuna kitu kizuri kama kaburi. Kaburi ni tamu kishenzi, kudereki unakuwa umepumzika.
Sasa unapenda Yanga kuliko
kaburi mpaka mamangu, mpaka kitumbua cha mke wangu. Yanga baba, Mungu naomba ibariki Yanga.
Eh bana Mungu
naomba ibariki Yanga.
Eh bana asante sana.